Ipo. Agutu Rosa, KTN.
Walimu kote nchini wanatarajiwa kufaidika na mabadiliko makubwa katika bima yao ya matibabu baada ya serikali kufikia makubaliano na viongozi wa vyama vya walimu ili kushughulikia changamoto zilizodumu kwa muda mrefu katika mfumo huo. Makubaliano hayo yaliyotangazwa baada ya mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya Wizara ya Afya na wadau wa sekta ya elimu yanalenga kuondoa ucheleweshaji wa matibabu, kupunguza gharama wanazobebeshwa walimu binafsi na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa walimu na familia zao. Miongoni mwa mabadiliko muhimu ni kuwekwa kwa malipo ya kudumu ya gharama za mazishi ya shilingi 300,000 pamoja na kuharakisha mchakato wa utoaji idhini ili kuhakikisha familia zinazopokea malipo ndani ya saa 48. Serikali pia imepanua upatikanaji wa huduma za hospitali.
Number one, the concern of many teachers across the country was the last expense benefit. And we have agreed now that a prompt and a seamless claim process has been established. As of today, the benefit is confirmed and payable at a rate of 300,000 upon the demise of a principal member.
We really must then achieve what we have talked about in the timelines that we have talked about. For instance, on Wednesday, let's have the monies go out. And I want to hear phone calls from the teachers that yes, in Vihiga, in Mandera, in Wajir, the monies have hit the accounts of those who lost their loved ones.
What we will be asking more, the expanded dialogue structure is also very significant in this engagement, that we are going to escalate the training and capacity building of all the facilities to understand the need that the teachers' health facility need to be protected.
Walimu wa KUPPET katika kaunti ya Kirinyaga wameapa kuwa hawatarudi shuleni siku ya Jumatatu ikiwa serikali haitatimiza matakwa yao. Katibu wa KUPPET tawi la Kirinyaga Charles Gituku amesema kuwa walimu hao hawajalipwa malipo yao kwa kazi waliofanya ya kusimamia na kusahihisha mitihani mwaka uliopita. Walimu hao pia wanataka kuanza kutumika kikamilifu kwa mifumo wa bima ya afya ya kijamii SHA, wakisema kuwa wamekuwa wakipata changamoto kubwa wanapotafuta matibabu katika hospitali kupitia mfumo huo wa SHA.
Lale, lale, walimu musilale. Ashu, ashu, ametuzoea.
Tumekutana hapa kama walimu wa Kirinyaga kutetesha serikali juu ya kitu ambayo inaitwa confirmation. Tunataka confirmation ya 44,000 teacher who are wale ambao serikali inaitanga interns, lakini hawafai kuwa wakiitwa interns. The courts were very clear that internship for teachers is illegal. It is illegal. It is illegal. Tunajua hii game ya divide and rule, na ndio maana wanasema ati wa confirm 20,000 waache 16 nje. Hatutaruhusu. We are not going to allow that. The magic number is 44,000. Failure to which we are going to escalate this thing. And you know, when we escalate this thing, it is going to turn things nasty.
Walimu walisimamia mtihani wa KJSEA, wa KCSE, wa KCPE, wengine wakaenda kusahihisha. Hadi wa leo hata duru hajapewa. Saa hii wanafunzi wa mwaka huu tumewasajili. Mtihani utasimamiwa na nani? Kama waliosimamia mwaka uliopita hawajalipwa, mwaka huu utasimamiwa na nani? Utasahihishwa na nani? Manake sisi tupewe haki yetu, na ukimaliza tu immediately the exam is out, pesa kwa account.
Shughuli za usafiri na uchukuzi katika kituo cha kibiashara cha Kimwanga kwenye barabara kuu ya kutoka Kanduyi kuelekea Malaba zilitatizika kwa muda baada ya wakazi wa eneo hilo kujitokeza na kushiriki maandamano ya kukashifu hatua ya